Road accidents often result in death or lifelong disability. This next story of a mother and her daughter in Ongata Rongai tells the agony of some victims and what they go through. They are living a life of abject poverty after being involved in a nasty accident more than a decade ago. Here's Catherine Oise with a story.
December 5th, the year 2010, will forever remain in the memory of this family. They were involved in an accident that took away one of them. This was after their car collided with a truck. Since then, their lives have never been the same.
Nilipata accident, that is 14 years ago. Nikaumia, nikapata spinal cord injury. So 3/4 of me iko paralyzed bila sensation, so in control of it.
For Monica, she would love to return to her previous life so that she can help her family make a living.
Huyu mtoto akigonjeka hapo simuoni, labda nimuite nisikie aniitiki, nimkaribie, hata kutoa sauti niisikie. Sasa nitafute mtu nimuulize, niangalie mtoto ni nini. Mimi mwenyewe nikigonjeka hata anashindwa, mimi nitafanya nini? Mimi hakuna mtu wa kusaidia mwingine.
She is the sole provider for her family, as her father died while the mother lost her sight as well as the power to hear. The pain of a child is only known by a parent.
The only option niko nayo ni kufanya surgery. Ni kufanya surgery sababu nimepata vidonda. Saa hizi hata natibu vidonda huku chini imetokezea.
Saa hii anahitaji operation ya ngiri 700 ndiye akae kama mtu, akae kama mtoto, akae kama msichana. Anatengenezwa na ngiri 700 ile daktari anaitisha.
She was a businesswoman, but now she is forced to stay at home.
So you can put them on the table as decoration.
On the other hand, her daughter Monica makes earrings to help her family make a living.
Zingine ushona, so uchanganye tu kila kitu penye najua inaweza nisaidia kupata pesa mahali.
Father Kathembo Songo is encouraging well-wishers to help those living with disabilities to cope with their lives.
Ningeomba sisi wote tuweze kuungana mkono ili tuweze kusaidia ndugu zetu hawa kuinuka kimaisha.
Catherine Oise, KTN News.
Now, the Kenya Kwanza government has embarked